Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Yako mengi ya kusemwa lakini muda ni mchache. Niseme machache ambayo yataweza kummaizisha na kumuweka wazi Sheikh Al-Fadhil Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal. Sisi wengine tuna darsa za wazi. Kwa hapa naona mimi na Sheikh Walid, labda Sheikh Muharram, darsa ambazo anasikiliza kila mtu msikitini na kila mtu ana uhuru wa kuuliza alitakalo. Katika miaka zaidi ya 15 iliyopita katika darsa msikitini pale, kama alivyotangulia kusema Sheikh Umar, walizuka watu wengi ambao wenye madhahib na suluk na namna mbalimbali. Ikawa kuna wanafunzi ambao wao hawajulikani lakini wapo, wanasikiza darsa nyuma ya pazia, kisha wanaleta masuala ndani, wanatuma karatasi ili wewe shekhe upate kujibu masuala yale. Yalikuwa mazito mno. Nasema haya ili watu wapate kuona ile juhudi aliyokuwa shekhe anaitumia katika kufundisha, na ilikuwaje mpaka sisi wengine tukaja kumfuata shekhe. Likaja suala pale wakati ule tunazungumza, mtu akauliza, mtu ambaye kakoga janaba tu akaja mazikoni, anaweza kuingia katika kaburi akazika? Karatasi imekuja, nikasema si vizuri kuingia kwa sababu nakumbuka kuna hadithi Mtume amemtaka mtu aingie mwingine ambaye siye yeye, lakini ikawa ile hadithi hainijii. Basi likatoka swala nje, tunataka ushahidi. Hati dalil, ashabu dalil wanajulikana. Basi nikampigia shekhe wangu Sheikh Ali Aliani rahimahullah wa shafahu, na wakati ule pia alikuwa anaumwa, akaniambia mwambie Sheikh Muharram Kilemile. Nikampigia Sheikh Al-Fadhl na Suleiman Kilemile, Mungu amrehemu. Nikampigia Sheikh vile vile akaniambia niko shamba, mwambie Sheikh Abdul Qadir. Abdul Qadir mimi simjui wakati huo. Nikampigia rafiki yangu Kishki, ndo akanambia nitakupa nambari yake. Nikampigia Sheikh nikamweleza kuna masaili ya kuingia kaburini jinsi kadha kadha kadha, akanambia mimi nakufahamu Sheikh Abdullah, njoo tu. Akanambia, nikamwambia sina nafasi leo Alhamis, darasa kesho Ijumaa. Ambia basi tafuta kitabu fulani, angalia pahala fulani. Wallahi alhamdulillah, nikaangalia ile page, nikatoa na kopi, tukawapa wale watu. Kumbe masala mepesi kabisa. Hadithi Anas ibn Malik, hadithi aliyohadithia Talha alipofariki mtoto wa Mtume sallallahu Umm Kulthum, Mtume alilia sana. Baadaye akauliza, man minkum, nani miongoni mwenu ambaye kwamba jana hajalala na mke wake aingie kaburini? Mtume hakuingia yeye wala hakuingia Uthman ambaye alikuwa mumewe. Nikatoa zile karatasi, watu wakashangaa sana kwamba kumbe jamaa naye kichwa kweli kweli huyo. Siku ya pili, darasa ya pili, ikaja swali jingine. Watu katika nguzo zetu Mtoro, msikiti wa Mtoro na nguzo kubwa, wanakataa kupanga nguzo katika safu watu. Darasa swala limekuja, kuna makatazo ya kupanga safu katika nguzo. Shughuli pevi. Nikampigia shekhe akasema basi madhali kuna muda mpaka Ijumaa, acha tufanye bahthi. Ikaja bahthi ndefu mufidatun jidda, inaeleza kila kitu mpaka dalili ya ushahidi kwamba mtume mwenyewe kasali ndani ya Kaaba baina ya nguzo mbili. Nikatoa kopi ile nikawapa jamaa wale ambao wanafunzi wasiofahamika, katoeni kopi. Kaona kumbe shughuli pevu zaidi. Ikaja darsa ya Ihdaul Quran ala almayit au ala alamwat, vile vile nikamwambia Sheikh, akatoa darsa ndefu mno mpaka Sheikh Abbas nikamwambia, akaniambia niletee kopi. Kwa hiyo alhamdulillah, alhamdulillah Sheikh ni maraji yetu kwa sisi, alhamdulillah tumefaidika mno kwa darasa nyingi sana, nyingi sana. Na mwisho ikawa kuna dalili, kuna tabia ya kutumwa, maana pale msikiti wa Mtoro ndo kitovu cha Dar es Salaam kama mjui. Pale madhehebu yote yapo. Na ukizungumza darsa wao hawaji, wanakaa nje alafu wananukuu alafu wanakupelekea kikaratasi. Sasa ikaja hii tabia ya mtu anakunukulia, anakuambia usikae na mubtadi. Maneno haya akasema Al-Fadlu ibn Iyad au akasema Al-Hasan Al-Basri. Kaja kwa shekhe, kamwambia shekhe, Kuna kitu kadha kadha, sina wasiwasi wote, subiri tu. Shekhe akafanya bahthi ndefu, Maarij al-Uqul fi fahmi al-Manqul, ndefu, basi imechukua muda mrefu. Nakumbuka mwaka 2018 kama sikosei. Darsa inazungumzia kwamba si kila anayesoma na kunukuu maneno ya mwanachuoni anayafahamu. Si kila mwenye kunukuu maneno ya mwanachuoni anafahamu. Wengi wananukuu maneno lakini ufahamu unakuwa mbovu. Kwa hiyo alhamdulillah tukawa tunaeleza maneno haya na ushahidi wa kutoa. Nashukuru sasa hivi kwa muda mrefu sana wale wanafunzi wasiojulikana wamesita sana kutoa vikaratasi vya masuala ambayo ya kunukuu. Hii ni katika baadhi ya faida za shekhe. Mbali tunapomwita katika durusi zetu na mihadhara na kadhalika, alhamdulillah Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, amjalie umri mrefu tawil, na sisi faidika na darasa hizi zilizo tunazipata. Shukran, jazakumullahu khair wal afwa minkum.
Naam.